Kwa hiyo wewe mzazi, wewe mlezi ambaye haumsajili mtoto wako, haumpi cheti cha kuzaliwa, unamnyima haki yake ya binadamu. Tunapoongelea haki za binadamu tunaanzia hapo. Watu wanadhani haki za binadamu ni maandamano na fujo. Hapana. Mtoto kusajiliwa na kupata cheti ni haki ya kwanza ya msingi ya binadamu, hasa mtoto. Kwa hiyo niombe tutimize haki hizi za binadamu, na kwa sababu sisi wizara yetu inashughulika na haki za binadamu na haki za watoto, tutaendelea kulisimamia hilo. Ndio maana ndugu zetu wa UNICEF wako hapa, kwa sababu wanajua hiyo ni haki ya mtoto. Haki ya mtoto oye! Niwapongeze sana RITA. Mimi kama waziri mwenye dhamana ya katiba na sheria, ambayo RITA ipo chini ya wizara hii, ninaona fahari kufanya kazi na RITA, kwa sababu kazi mnayoifanya ni nzuri, kazi ya kutukuka, kazi yenye manufaa sana kwa mustakabali wa nchi yetu Tanzania, kwa usalama wa nchi yetu Tanzania, kwa kulinda haki za binadamu katika nchi yetu Tanzania. Mradi ambao mnauendesha sasa wa usajili wa watoto chini ya miaka 5 unakwenda vizuri sana. Mwaka 2012, kabla ya mradi huu haujaanza, mliweza kusajili watoto kwa asilimia 13 tu. Hivi leo tunaongea hapa mwaka 2022 mmesajili asilimia 63, kutoka 13 mpaka 65. RITA mnafanya kazi nzuri sana.
Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA ndiyo taasisi pekee iliyopewa jukumu na serikali ya kusimamia na kuratibu usajili wa matukio haya muhimu hapa Tanzania kwa upande wa Tanzania bara. RITA tumeendelea kutekeleza majukumu yetu ikiwa ni pamoja na kuendelea kutekeleza mipango na programu mbalimbali za maboresho kwa lengo la kuongeza kasi lakini pia na wigo wa usajili nchini. Tumeendelea na utekelezaji wa mpango wa usajili wa watoto wa umri wa chini ya miaka 5 ambapo huduma za usajili tumezipeleka zinatolewa bila malipo katika vituo vilivyo karibu na makazi ya wananchi, yaani katika ofisi za watendaji kata na vituo vya tiba vinavyotoa huduma ya afya ya mama na mtoto. Katika kipindi cha mwaka mmoja kutoka maadhimisho ya mwaka jana, mpango huu wa usajili wa watoto tumeweza kuueneza na kuutekeleza kwenye mikoa mitatu ya ziada, yaani Katavi, Rukwa na Tabora, na hivyo kuweza kusajili zaidi ya watoto 460,000 ambao wameweza pia kupatiwa vyeti vya kuzaliwa. Simu za kiganjani zimetumika kutuma taarifa za watoto wanaosajiliwa kwenda katika kanzi data ya wakala, hivyo kupata takwimu kwa wakati, kuiwezesha nchi kupanga mipango ya maendeleo na kutoa huduma za jamii. Kwa mwaka huu wa fedha, mpango huu utaendelea kuenezwa na tutautekeleza katika mikoa ya Kagera na Kigoma, pamoja na kuendelea kutatua changamoto zilizojitokeza katika mikoa iliyotangulia hapo awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango mwingine ambao tumeendelea nao ni pamoja na kusajili watoto wa umri wa miaka 5 hadi 17 kwa lengo la kuongeza kiwango cha usajili cha watoto wa kundi hili ambao wako shuleni, na tumefanya hivyo kwa kushirikiana na idara za elimu katika halmashauri husika ambapo tunatekeleza mpango huo. Vile vile katika kipindi cha mwaka mmoja tangia mwaka jana ambapo tulikuwa tunaadhimisha maadhimisho kama haya, Mpango huu umeweza kutekelezwa katika wilaya 7 zaidi, ambapo wanafunzi zaidi ya 150,000 wameweza kupata vyeti vya kuzaliwa na kufanya idadi ya wanafunzi waliofaidika na mpango huu kufikia 564,171, ambapo mpango huu umefanyika kwenye jumla ya wilaya 28.
Dar es Salaam ndio senta ya migogoro. Wakati mwingine tumekuwa tukipokea matukio mbalimbali hasa yale ya mirathi, lakini kutokana na uwepo wa RITA na kazi nzuri ambayo imeendelea kufanyika, imetusaidia sana katika utatuzi wa migogoro hii. Wakati mwingine unaweza ukakutana na kesi labda ya mgogoro wa majengo, jengo limenunuliwa na mtu na anakuambia mtu aliyenunua amefariki, amezikwa mahali fulani, lakini RITA wameendelea kutusaidia sana. Na niwaombe sana wananchi, usajili wa vyeti vya vifo sio kwamba hauna umuhimu, vinao umuhimu mkubwa sana, hasa katika swala zima la utoaji wa haki kwa watoto na jamii nzima ambayo inakuwa imeachwa pengine na wale ambao wanakuwa wametangulia mbele ya haki, kama ambavyo ametangulia kusema pia mbunge wa Sengerema Mheshimiwa Tabasamu. Kwa hiyo tunaomba sana tusiishie kusajili vyeti vya watoto tu wakati wa kuzaliwa, lakini hata vyeti vya vifo navyo ni muhimu, kwa sababu vinaturahisishia kama serikali kujua. Lakini pindi watoto wanapohitaji kutumia vyeti hivyo kama kwenye kuomba mikopo kama ambavyo nimeeleza hapo awali, vyeti hivi huwa vinakuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo tusipovipata tunaweza tukajikuta tumepoteza haki kwa watoto. Lakini na kwenye masuala mazima ya talaka, vyeti hivi navyo vinahitajika sana.
Is very close to my heart. Canadians strongly believe that everyone matters and that everyone deserves to be accounted for. And this is why Canada has adopted a feminist international assistance policy to ensure that no one is left behind, especially the poorest and most vulnerable. Women and girls, youth, boys, people with disabilities still face many financial, cultural, and legal barriers to realizing the benefits of civil registration. So Canada supports strong CRVS systems that can monitor progress towards gender equality and ensure integration of gender analysis across all activities. We have been a long-time partner here in Tanzania, and we are very proud to work with UNICEF, Ministry of Constitutional and Legal Affairs.
On behalf of UNICEF, I wish to thank the government of Tanzania and RITA for organizing this very important event to allow us to celebrate CRVS Day together with many African countries. Honorable Minister, first I would like to congratulate the government of the Republic of Tanzania for their efforts and drive to ensure that birth registration is accessible for all general citizens in Tanzania by rolling out a decentralized, simplified birth registration system in the country, which is now operational in 23 regions. The overall birth registration rate for under 5 children has increased significantly to more than 65% from less than 13% since 2013. So you see that the progress is immense. So congratulations to the government. UNICEF is honored to support this important initiative and would like to sincerely thank the governments of Canada, Tigo for their invaluable support as well.